Yaani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameamua kuzua balaa, and of course pia ni balaa ambalo pia ni kama vile wanawachanganya mashabiki zao. Mafansi wanaendelea kupata moto kutokana na kile ambacho wao wameendelea kukifanya. Yaani ni watu ambao wamekuwa wanawachanganya sana mashabiki zao kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. This time around wamekuja kuzima zile kelele zote ambazo zilikuwa zinaendelea kutrend kwamba Zuchu kaachwa, lakini kubwa kuliko ambayo pia hata watu wa kutarajia kama inaweza ikaja ikatokea ni baada ya Diamond Platnumz kwenda na Zuchu nyumbani kwa Zari the Boss Lady. So nakumbuka pia amemfanyia surprise party ya kumpeleka pale South Africa, na unaelewa kabisa kwamba South Africa ndo sehemu ambayo anaishi mwanadada Zari na watoto wake. Sasa alichokifanya Simba la Masimba Dangote ni kunyenyua na mwanadada Zuchu na kwenda naye mpaka pale kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho pia kimekuja kuwashangaza watu ile kinoma noma. Lakini pia ukiacha hilo, familia fulani pia ambao wamekutana, inaonekana wazi kabisa wote wanakuwa wanafurahia hiyo kitu ambayo wamekutana nayo, yani wote wanakuwa wanafurahia hiyo kitu ambayo wote wamegumiana nayo. Na by the way pia imekuwa ni jambo ambalo limeushtua umma na limewashtua pia raia kutokana pia na hicho ambacho kimeonekana na hicho ambacho pia kimepostiwa. Kwanza kabisa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake akaposti, alafu pia Zuchu na yeye akaja akariposti, umeona eh? Lakini pia ukiacha hilo, Zari mwenyewe Zari akawa ameiposti hiyo video clip ambayo yupo yeye na Zuchu, afu akaandika branded family, umeona eh? Baada ya kuandika hivyo pia kwa mbali wakawa wanaonekana pia Shakib na Diamond nao wakiwa pia na maongezi yao wapo ndani hapo, alafu pia huku Zuchu pamoja na Zari wakiwa pia wanakumbatiana, wana hug, wana kiss, wanafurahi, wanagonga cheers, umeona. So imekuwa ni big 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 surprise kwa mashabiki zao. Unaelewa kabisa kwamba Zari the way ambavyo ana watu wengi and of course pia ni famous, lakini pia unaelewa the way ambavyo Diamond Platnumz na yeye pia ni famous, alafu tukija kwa Zuchu na yeye pia naye ni famous vile vile. So hii clip pia imekuja kuongeza mvuto zaidi pale ambapo waume wenza wakiwa wamekaa kwanza pembeni kule, wao wanapiga stori zao, huku Zuchu pia na Zari wakiwa nao wanapiga stori zao, wanakumbatiana, wanafurahi, wanacheka, umeona zile lakini pia kuna picha ambazo zimepostiwa za tofauti tofauti, umeona eh? Alafu kwenye hiyo picha sasa, kwenye hiyo video clip ambayo ameiposti Zari ameandika branded family, imekuwa ni picha ambayo pia ni video clip ambayo pia kimsingi kabisa imeenda na nasema kwamba hii imeenda kama ambavyo slogan yao Wasafi ilivyo. Sasa Zuchu amekuja kutia comment hapo, ambapo baada ya hayo kutokea Zuchu akatia comment akaita Mama T, alafu akaweka na kopa kopa za kutosha kabisa kuonesha kabisa na yeye amefurahia hiyo kitu ambayo pia imetokea, umeona eh? Lakini pia nimeona hata baadhi ya watu wametia comments hapa. Kuna mwingine anasema mimi pia nimeshangaa, umeona eh? Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jury Kate ameandika Zuchu, you are the right girl for Diamond. You are patient, young but mature and understand the simple dynamics that the rest failed to get. Naelewa vizuri eh? So akimaanisha kwamba ni mtu ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye anastahili na ana deserve kabisa kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu pia anaelewa kile kitu ambacho anakifanya, unajua zile lakini pia kuna mtu pia amemuuliza hapa Zuchu kwamba kwani Zuchu kinachotokea hapo kwamba hauna wivu, umeona yani kwamba hauna wivu na haya ambayo pia yanaendelea, kwa sababu ambacho kimsingi ni kitu ambacho kimsingi kabisa pia lazima pia mtu ambaye anakuwa ana upendo fulani sehemu fulani lazima awe na wivu wake, umeona eh? Maana kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa The Only ameandika aliyeumia hapo ni huyo mume wa Zari sababu hajawahi kudate na wewe, ila mwamba wetu Diamond anaona safi tu, yani kwa maana kwamba pia Diamond anawajua wote wawili. Alafu pia Chef Black Africa ameandika hapo umesmile mbele ya kamera but the real thing unasikia uchungu, wanawake twawajua bana. Yani kwamba Zuchu bado inawezekana ana wivu sana, Mazari bado pia naye ana wivu kutokana pia na bado kuonekana anaendelea kumpenda mtu mzima Diamond Platnumz. So imekuwa pia ni moja kati ya story ambayo imetikisa sana sasa hivi na ni kama wamekuja kuzima kelele zote ambazo zilikuwepo hapo mjini Na watu wengine pia wanasema kwamba Zuchu bana, Zuchu inamaanisha hana wivu. Umeona eh? Zuchu hana wivu na hiki kitu ambacho pia kimetokea. Lakini pia Diamond Platnumz yeye akaja akaposti picha ambayo wamekaa wote wanne, ambayo aliposti kupitia Insta story yake, ambapo alianza yeye amekaa pembeni, akafuata Zuchu, afu akafuata Zari, afu mwishoni akamalizia Shakib. Hiyo ni posti ambayo pia ni posti ambayo hata Zuchu na yeye ameenda ameireposti vile vile ambapo pia Diamond Platnumz ameweza kuiposti na yeye pia akaenda kuireposti. Hii hapa imekuwa ni moja kati ya issue ambayo kimsingi kabisa imekuja kutake over na kufanya pia watu wabaki vinywa wazi. Kuna wale ambao walikuwa wanashadadia kuachana kwa Zuchu kwa sababu kuna baadhi yao ambao pia walikuwa wanafurahia na kusema kwamba hey, Zuchu tayari kabwagwa. So Diamond ameamua kuwatia fedhea watu na kuwaaibisha kutokana na hichi ambacho pia kimeonekana. You know, stories za yeye kuachana na Zuchu zimekuwa ni story ambazo zina trend sana sasa hivi, na watu wengi wakiwa pia wanamuemea sana Zuchu, lakini wapo ambao wanahisi kwamba Diamond huenda ameamua kufanya hivi kwa sababu tu ya kumwonea huruma Zuchu kutokana na moment ambayo anaipitia, lakini wapo ambao wanasema kwamba kama angeamua kumwonea huruma, anamuoneaje huruma mtu ambaye ameachana? Ni kitu ambacho hakipo, maana wanasema ex siku zote hana thamani eh? Yani ex haina thamani. So wapo ambao wameendelea kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anampenda sana Zuchu na amedhihirisha wazi baada ya ile video clip ambayo ilionekana amemtoa out Zuchu pale South Africa na amemfanyia kijipati fulani, amemwandalia ile dina fulani hivi, alimwandalia dina kwa ajili ya birthday yake na wakawa pia anasherehekea mabusu kama yote, then hugs kama zote, Zuchu akiwa na furaha hivyo. So ni vitu ambavyo pia vimeonekana na sasa hivi ni vitu ambavyo pia vinaendelea kutrend na ni kitu ambacho pia kimekuja kuwashangaza watu wengi. Kipindi cha nyuma hapo watu walikuwa wanasema kwamba Zari na Zuchu wanachukiana, hawapendani, and that's why hajawahi hata kusema wanakomentiana kivyovyote kutokana pia na ule ukewenza, si unaelewa vile. Sasa hii imekuja kuonyesha wazi kwamba hakuna chuki yoyote iliyopo kati ya hawa hapa wawili, kitu ambacho pia kimekuja kuonekana kwamba hakuna chuki yoyote iliyopo kati ya Zari na Zuchu, kwa sababu pia hata ukiangalia sura yao inaonyesha ni sura zinazungumza, sura inaongea kabisa kwamba hapa bana kuna namna na hapa kuna kitu ambacho kipo kinaonekana na kipo wazi kabisa na mambo mengine kaa hizo. So surprise ambazo zimeendelea kuonyeshwa na Diamond Platnumz ndo hizi hapa, ambapo watu walihisi kwamba ataishia tu kwenda kumtoa Zuchu Dina na kwenda kupeleka pale South Africa kwa ajili pia ya kwenda kumpa vibes za kusherehekea birthday yake, lakini pia sasa ameamua kwenda viral kabisa na kwenda kumtembelea Zari. Inamaanisha kwamba ameenda kuwatembelea watoto wake, lakini pia hajamwacha mama mdogo yao, na of course pia alipofika tabasamu likaongezeka likawa kubwa kabisa na ikawa ni bonge moja la furaha. Oya, noma sana. Mimi naitwa Mshomari mtoto Dara na hii hapa inaitwa Marjo Media.